Mzima tu, sijui wewe.
Mimi mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Sanura.
Mbona mwenyewe?
Kawaida tu.
Yaani Sanura. Mimi naona aibu. Ila nimetokea kukuelewa. Kama hujanielewa.
Nakuelewa.
Sasa mimi nimetoka huko kule chini kule. Nimekuja huku kufanya kazi sababu mimi hapa nimefeli form 4. Yaani sio nimefeli, nimefaulu. Ila sasa wazazi kunipeleka chuo pale. Ile unajua ile pale ile wazazi walikosa ada. Ndio mimi nilikuta mimi. Ila Kiingereza najua. Sasa kumwambia mtu I love you na wewe. Au nikwambie I love you.
Pole.
Asante. Nije basi namba zako.
Namba zangu za nini?
Sisi tunawasiliana tu. Simu ninayo ya. Unijue. Nikikupigia patikana.
Sawa. Pole.
Asante. Kwa sasa mimi naondoka. Eh? Au bado nibaki baki? Au niondoke? Nibaki.
Ndio.
Kweli?
Eh.
Nikisema I love you unaitikia?
Wewe nimekwambiaje? Hebu tuondoke huko.
Chimba makaburi, sauti na kufuata tu.
Nimewaita hapa kuna kazi nataka niwatume. Mmenielewa? Nataka niwatume kwa mchimba makaburi. Mkanifanyie kazi. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Sitaki uzembe. Sitaki kuanguka. Umenielewa?
Ndio mkuu. Yaani hiyo kazi niachie mimi. Mara ya kwanza yule ni kama alinibahatisha tu. Sasa leo naenda kumtoa maini, filigisi, kila kitu kwake.
Una uhakika?
Ndio mkuu. Yaani mimi nitakuletea hadi wewe supu unywe. Atanjua kama mimi mkulungwa.
Usijali mkuu. Nitafanya kazi yangu kwa ufasaha kama unavyonijua. Sichekeshi, sinaga shombovu. Nitamkomesha yule mchimba makaburi, hawezi kuniharibia harusi.
Safari njema.
Leo nimekuja kukukomesha mimi mwenyewe. Ulimuonea sana Mkulungwa. Leo nimekuja mimi mwenyewe kukukomesha macho kwa macho.
Aliniona mimi ni bwegebwege. Leo kutana na mkubwa wako. Muonyesho.
Naona leo mmeamua mje uwanja wa vita. Na sasa nataka nionyeshe kama kweli mpo vitani.
Peleka siri kaburini, naziweka chini ya jiwe bichi. Wale mliosema mnajua kesho, leo mpo kimya.
Sikia sauti za michanga michanga. Au maji. Mbona michanga? Itakuwa nimekosea wewe namba yake. 07 07 11 30 48 02. Ndio ile ile. Hiyo inaita. Sanura. Ni mambo. Mzima. Sijui unanikumbuka? Unikumbuka vipi Clever hapa? Tunakutana makaburini. Kutana makaburini siku ile. Ndo mimi. Shanipata eh? Mzima lakini. Mambo yanaenda. Unajua ni Sanura? Imetoka siku ya kwanza na kuona ile. Ta. Mimi akili yangu haipo sawa kabisa. Yaani siku ya kwanza na kuona nikasema nimekutana na malaika, nimekutana na mtoto. Na mtoto umeumbika ni kila kitu unacho. Unajua ukipita kwa wauni ile watu miluzi mingi kama kimbiza paka. Hamna, sina masiara. Kweli mimi nakupenda, na hivi ukitaka ujue nakupenda, wewe chagua sehemu yoyote tukutane tuongee. Mimi nipo tayari. Tukutane wapi? Makaburini? Anaacha masiara, wewe unapenda makaburi wewe? Pale makaburini kuna kumbukumbu ya nani? Baba yako, mama yako? Hamna mtu alokufa pale. Sasa mbona unapenda sana makaburini? Unatisha, wewe uogopi kuja kwenda makaburini? Basi sawa. Kwa ajili yako mimi nitafanya. Nitakuja makaburini hata ukitaka mimi nichimbe kaburi tuingie ndani tuongee watu tusikie. Sawa, mimi nipo tayari. Kwa ajili yako lakini. Nakupenda. Mtoto akasema tukutane makaburini. Makaburini, makaburini. Kwa ajili yake tu. Mtoto kama kashushwa. Makaburi tumeweka pale, hasa kinikubalia kija. Tunakuja kuunda familia. Kudada mtoto wa kwanza anaitwa Chiku. Haujakaa sana, mtoto wa pili anaitwa Juma. Namzalisha ni kama treni. Pauni ni naua mtu.
Vipi? Natumaini kazi yangu imeenda vizuri.
Ungejua kilichotukuta huko usingekuwa unacheka.
Mkubwa ungeenda wewe.
Kimewakuta nini?
Ungejua hata usingekuwa unacheka. Kilichotukuta yule mchimba makaburi sio mtu, yule yai.
Msinitanie. Mmeondoka hapa mmesema kazi mnaiweza. Leo mnakujaje mnasema mmepigwa? Eh?
Na yai kweli. Maana soka ile kombana.
Mimi nilijua mkulungu anaongopa siku ile, ila leo kimenikuta. Yaani hapana, nahisi mwili wangu wote.
Usinivuruge! Nasi mnanichanganya. Mchimba makaburi ni nani? Kitoto kidogo kabisa kile. Hata mkononi akijai. Nilivyowatuma mlisema mnaweza kazi. Mliniaminisha kwamba mnaweza kazi. Leo mnaniletea nini hapa? Mnaleta habari gani? Mnakuja hapa mnajiminamina tu hapa. Sasa subirini. Nitaifanya kazi hiyo mimi mwenyewe. Sijawahi kushindwa na jambo. Sikubali! Navianzisha tena hivi vita. Nitaenda mwenyewe kwa awamu ya pili. Nitaenda kumsambaratisha.
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ, आंखों में आंसू दिल से मैं लगता हूँ। तूने हाँ भी ना कही, फिर भी मैं मानता हूँ तू ही मेरी दुनिया, फिर क्यों मैं हरता।
Dada, mbona umenaikisha kama hivyo? Kuna nini?
Mdogo wangu, leo na bonge ya good news nataka nikwambie dada yako. Leo nataka nikampe shemeji yako mchimba makaburi zawadi. Yaani ninavyokuambia sasa hivi sijui nikwambieje, yaani nina furaha. Unajua nina furaha. Yaani hata sijui nielezeje furaha yangu jamani. Yaani sijui nifanyeje. Yaani sijaamini macho yangu. Na wala sijui hata nikimuona sijui nakuwa. Jamani, mdogo wangu, hata tusipoteze muda. Hapa cha msingi tufanye tu namna twende.
Wewe dada, sio nikabadilisha nguo kwanza.
Mdogo wangu. Yaani hapo ulipo tu haina hata jamaa ishapendeza. Kwani una haja gani? Twende bwana. Hapo tu ulipotoka umedamsha, haina hata haja.
Sawa.
Haya. Mchimba makaburi. Nimetoka kote huko. Nilikuwa nakutafuta wewe. Pia nimekuandalia zawadi. Najua ni ndogo sana kwako, lakini nakuomba upokee kwa sababu ni ishara ya upendo wangu kwako. Naomba upokee tafadhali.
Haina haja. Wao usingejisumbua kufanya hichi kitu, kwa sababu haiwezi kubadilisha hatima yoyote. Nikisema sitaki, sitaki. Naona umeniletea zawadi ya saa. Mimi sipendelei sana saa. Ni maana unikute nikiwa nimevaa. Nakutakia mchana mwema.
मुस्कुरा के छुपा लेता हूँ तुम बिन सांसों का हर पल मैं घूमता हूँ, मुझको यूं तड़पा कर खुश कैसे रहती हो। मोयो वांगू मैं हुआ, फिर भी तू ही चाहती।
Nilikwambia hakupendi. Usimjali ambaye mtu hakujali dada yangu. Huyo kama hakupendi wewe achana naye dada yangu, utapata mtu wako. Ukiona hivyo sio riziki yako dada yangu huyo. Ona sasa kuzalilisha hapa mbele ya watu. Umempa zawadi yako na kuchukia.
Nampenda mchimba makaburi, mchimba makaburi, mchimba makaburi, nipende kidogo basi.
Usisumbue kwake dada yangu.
Haujali hisia zangu, wala huoni machozi. Nampenda mchimba makaburi,
Unampendaje mwanaume ambaye Sina cha kukushauri dada yangu, zaidi ya kukupa pole. Kwa mapenzi yanatesa kiasi hiki.
Nampenda mchimba makaburi, mchimba makaburi, mchimba makaburi, nipende kidogo basi. Haujali hisia zangu wala huoni machozi. Nampenda mchimba makaburi, mchimba makaburi. Na kama hutaniangalia, nitaendelea kukusubiri. Moyo haujifichi, umeshakuja ndani yangu. Siku moja utanisikia, ukigusa tu mkono wangu, na hizi tears zitapungua, ukiniita kwa jina langu. Nampenda mchimba makaburi, mchimba makaburi, mchimba makaburi, nipende kidogo basi.
Dada yangu, mbona unanichosha? Sasa hivi humu ndani huli, hunywi, hufanyi kazi zako. Kwa nini? Unawaza ujinga tu. Ukikaa hapo ni mawazo, kulia, hufanyi kazi zako ya msingi. Huniwazi mimi mdogo wako. Sasa hivi mara mimi unakuwazia wewe. Dada yangu, hebu comfortable na mambo yako. Usimwazie mtu mwingine. Ishi maisha yako. Kula, usifanye, yani usimwazie mtu yoyote. Kwani unakuwa hivyo? Hutuwazii sisi, familia yako, mimi mdogo wako. Unachokiwaza wewe ni upuuzi na ujinga. Maanake mida yote sasa hivi unalia, una mawazo, huli, hunywi, unaanza tu ujinga. Kwa nini? Kazi za humu ndani sasa hivi zote uzifanye. Nafanya mimi tu. Unanitegemea mimi mdogo wako, badala ya mimi nikutegemee dada yangu. Kwa nini unakuwa hivyo dada yangu? Fanya vitu vyako. Usiwazie watu wengine.
Haujali hisia zangu wala huoni machozi. Napenda chimba makaburi, mchimba
Sanura mzima?
Mzima tu, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa. Mbona umechagua tukutane maeneo haya?
Mimi napenda tu maeneo hapa.
Eti unakaa wapi?
Asante. Maeneo ya hapa hapa.
Hapa hapa sehemu gani?
Hapa hapa tu.
Ah, kwa maeneo haya. Kwa hiyo mtu akwambia tukutane mwambie makaburini.
Kwa sababu ni eneo nalolipenda.
Una ndugu kafariki nini?
Hapana.
Okay, anyway. Kwa hiyo tulichokiongea kwenye simu upo serious?
Ndio nipo serious.
Kabisa kabisa. Kwa mimi naenda kupata mke. Nitakuamini vipi sasa Nura? Naenda kupata mke kweli eh?
Kwani huniamini?
Nakuamini, ila sasa ile kuamini 100% naenda kupata mke kweli. Naamini vipi? Hem, nichumu. Amenichumu. Ndio kanichumu, amenichumu. Hapa.
Kanichumu. Amenichumu. Unajua kwa nini nachekelea kuchumu? Toka nizaliwe si hata kuchumiwa mwenzako. Sasa mimi nakuahidi sana. Nikishakupata wewe hapa, cha kwanza mimi sikuchezei. Yaani nakuchukua na kuvuta pap na kuweka ndani. Sawa. Kinachofuata ndoa. Ikitoka ndoa pale, watoto tunaweza watoto wangapi?
Wawili.
Unapenda wawili wewe. Anapenda mbili huyu. Inagawanyika? Haigawanyiki. Na kuchukua na kuweka ndani, watoto wawili wa kike na wa kiume. Wa kwanza nitampa jina mimi, nitampa wewe. Wote wa kike. Lakini maneno yao sio mazuri bwana. Hiyo juzi tupo kule mtaa polisi. Unajua makaburi ya kule chini polisi kule? Unajua vizuri?
Ndio najua.
Kule chini. Chini kule uwanjani, kuna uwanja pale pembeni. Anacheza mpira na mwanangu. Tumecheza mpira pale tumemaliza. Wakati tunaondoka sasa. Ilikuwa mida kama mishale saa 12 saa 1 kasoro hivi. Naondoka kutana na mwanamke mzuri, unajua mzuri, ananukia. Mwanangu akamuita njoo. Akaenda kwenda, mimi nikakaa pembeni namwangalia. Wakaongea fresh, wakapeana namba za simu, kupeana namba za simu. Sasa siku hiyo anaitana, bwana njoo nyumbani kwangu paone sijui pajue, maana ndio kuamke sijui nini. Kaja. Yule demu ana bonge la kwato. Sio kwato defender ana dance dance.
Nini?
Kwato ya beberu.
Kama za kwangu.
Wewe.
Mchimba makaburi mambo.
Poa mzima.
Mzima. Mchimba makaburi nafikiri unanijua. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya jambo la dada yangu. Dada yangu anakupenda sana. Anakufikiria sana. Nyumbani afanya kazi zake, yaani analia, ali, anywi kwa ajili yako wewe. Naomba umpende dada yangu kama anavyokupenda. Dada yangu anakupenda sana. Hebu jaribu kwa kufikiria hisia zake. Anakupenda sana dada yangu.
Zuri. Wahenga wanasema mapenzi ni hisia. Mimi sina hisia na dada. Kwa hata nikisema nimkubalie nitakuwa namdanganya. Sitaweza kumuonyesha mapenzi ya dhati. Na mwisho wa siku atabaki kuumia na kujutia.
Dada yangu sawa ni mzuri, ila akakuchagua wewe sababu ana nia nzuri na wewe. Ana hamu ya kubadilisha maisha yako. Wewe mtu kama watu wengine.
Mimi sihitaji kubadilishiwa maisha. Maisha yangu yananitosha. Alafu kingine, mapenzi hayalazimishwi. Ukimlazimisha mtu asiyekupenda, baadaye anakuja kupata majuto na maumivu makubwa. Na mimi sitaki hiyo itokee kwa dada yako. Ndio maana najaribu kukaa mbali naye. Naomba tu ukamwambie muda anaopoteza kwangu mimi akajaribu na sehemu nyingine, inawezekana akapata sehemu sahihi kuliko hata kwangu mimi. Alafu mbona kuna wanaume wengi sana hapa kijijini na ni wazuri na wana kazi nzuri. Kwa nini iwe kwangu?
Sawa, ila dada yangu anakupenda sana. Anakupenda yani sana sana. Hebu jaribu kufikiria hisia zake. Fanya hivi basi, mdanganye.
Zuri. Ushawahi kudanganya? Basi katika mahusiano hakuna kitu kibaya kama kudanganya. Ndio mimi najaribu kila njia kumweka mbali na wewe, kwa sababu sitaki baadaye aje kutokea majuto. Mchana mwema.
से वादा किया छोड़ दूंगा तेरा नाम सुनते ही फिर से मैं बिखर जाऊंगा। Swali moja tu nijibu, niache nirudi, jibu lako kimya tu, mimi ndio nateseka. मेरा दिल जलता मुस्कुरा के छुपा लेता हूँ तुम बिन सांसों का। हर पल मैं घूमता हूँ मुझको यूं।
तड़पा कर खुश कैसे रहती हो, moyo wangu umeungua, फिर भी तू ही चाहती हूँ।